Ebang kawabangua. Jamani, ndugu zangu, mimi nashangaa sasa, huyu baba Ebang anakosa gani? Baba wa watu hana kosa lolote kwa jinsi mlivyoona Ebang kawabangua wale wadada wote wameenjoy, wamefurahia kabisa, hakuna hata mmoja alienda kushtaki wala kulalamika. Sasa hii inatufundisha jamani, ambao tumejaliwa wake wenye wake zetu, tuwaridhishe wake zetu huko majumbani, tusimamie kucha, tuache mambo ya kwenda kuangalia mipira, tuache kwenda vilabuni. Wake zetu wananungunika ambavyo wanaume vijiweni, klabu, pombe, tunazidisha pombe kali, ndio maana wanawake wanachepuka. Zidisheni ujuzi majumbani mwenu jamaa. Huyu baba anakosa, nakwambia anakosa. Kawasaidia majukumu ambayo nyinyi hamuyawezi. Wake zenu wanalalamika kwa sababu hakuna hata mwanamke anaenda kumshtaki bwana Ebang. Kila mtu kakaa zake kimya, anakula raha zake kwa nafasi yake. Sasa kuna mtu anaenda kumshtaki, sasa kosa lake lipi? Jamani, nauliza tena swali, bwana Ebang anakosa? Anakosa? Kawabangua hajawabangua? Mara tuseme ukweli. Mmezidi mama nyinyi mipira nyie, klabu nyie, mpo bize kutafuta hela, wake zenu hamwarizishi. Jamani, tulieni na wake zenu majumbani, nao binadamu wanataka starehe, ndio maana akakubali umuoe. Pumbavu.